14 mstari wa 12 hadi 14. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 tutazungumzia kwa ajili ya kichwa kidogo ambacho kinasema dhambi ilianza wapi?
Tuseelecha ubandana mchomo ulu mutendani bobobe bwa bale ile olehe.
Dhambi ilianza wapi?
Bobe bwa bale ile olehe.
Haleluya.
Amen.
So tunajua leo kuna magonjwa mengi ambayo yanaogopwa duniani,
Tuichilo no suku ole masongo manga mamulwala bato mno mmesi.
na hata waganga wanatangaza duniani leo kwamba kuna magonjwa ya kufisha,
Nabate ebale musaula nibo ole masongo mamu ya kabato.
kuna magonjwa ya moyo,
Ole malwachi mamitema.
kuna magonjwa ya presha,
Ole mange masongo mamitema yaikana bibyo.
kuna magonjwa mbalimbali ambayo inaogopwa duniani leo.
Ole masongo ndebe na ndebe mali mmesi no suku.
Lakini kitamwambia ndugu yangu,
Ete nabwela no suku babotwa.
hiki ambacho nitazungumzia hapa ni ugonjwa ambao unamtenga mwanadamu na Mungu,
Ene no seelecha hano. Bole bulwachi bole musambula asambela mlanga nsenge na abecha.
ugonjwa wa dhambi.
Bulwachi bwa bobe.
Dhambi ni ugonjwa mbaya.
Bobe bole busongo bwa sona.
So dhambi inatenganisha mwanadamu na Mungu.
Bobo iyo musa acha mwene ombe na nlanga nsenge.
Unaweza kugonjwa diabetes,
Unalwala bulwachi wa diabetes.
lakini wakati unakufa ndani ya Kristo Yesu
Na una wana ule mngana Kristo.
utapata uzima wa milele.
Ukianya bula mwale na ale.
Unaweza kugonjwa moyo, lakini wakati unakufa ndani ya Kristo Yesu
Unalwala mtema. Mango mona kwa mngana Kristo.
utapata uzima wa milele.
Wakianya bula mwale na ale.
Lakini kuna ugonjwa ambao unaitwa dhambi.
Eta ole bulwachi muchi wa bobe.
Dhambi ikikubana inakutenga mara moja na Mungu.
Bobe bwana obunda. Kwasa acha obe na mwana ombe.
Tu es perdu éternellement.
Bibyo wachimina ale na ale.
Hautaonanaka na Mungu.
Toshimona nake na abecha.
Ndio maana somo la asubuhi ya leo
Yatoma metoma kechumanolo yelo.
nitazungumza na kila mwanadamu mwenye kuwa hapa.
Notenda na nanga nsenge osole hano.
Sio, unajua mwanadamu tangu mwanzo yeye ni mtoto wa Mungu, na Mungu alimuumba kwa ajili ya uzima wa milele.
Mpaka nanga nsenge. Ibale alo waleo. E wale mwana wa abecha. Na mwana omba mbumbilo mpaka lwala mwale na ale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana ombe angibwe.
Hawakuumba upotee dada,
Twailo bomba mpaka chimine.
hawakuumba upotee ndugu.
Twailo bombo chimine mbochwa.
Majirani zangu zote ambao wananisikia kwa ajili ya hili neno,
Bose bato chimbo ano ono oleni kambo.
hamukuumba mupotee, mumeumbwa kwa ajili mpate uzima wa milele.
Tamwayo bombilo mpaka muchimine. Twailo bombo mpaka muki anyebola mwale na ale.
Lakini kuna kitu ambacho kinawataabisha.
Eta ale emu eta emu obakanya.
Kuna mtu ambaye anawataabisha, ndiye mwe tutazungumzia habari zake hapa.
Ale omuntu mu obakanya benu. Okyo tose ele chake misaho.
Na huyu wakati utaelewa haya mambo, jaribu kujitikisa mahali ulipo.
Na okyo. Mango moshimtakana bino bitu. Oitenge ma ao eki.
Hata ikiwa ulikuwa umezama kabisa katika mabaya,
Ata ushuwa elela mwingara bobe.
jua ya kwamba haukuumbika kwa ajili ya mabaya,
Omanyini buto bombilo mpaka lwa mabe.
umeumbwa kwa ajili uwe mtoto wa Mungu.
Wailo bomba mpaka mwana wa abecha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana ombanji wali abula.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunapaswa kujua.
E yo tate atomanye.
Ndio maana niliona msikili neno kidogo ambalo Roho Mtakatifu ametupatia.
Yatoma onda mungelele leno lyania. Lyatuilela mwana ombe.
Mwokozi Yesu amidie sana.
Omwana ombanjibwe.
Na naingia katika hadithi yangu,
Na ingela mngana nselecho.
hadithi ya zamani sana ya kuhuzunisha.
Mwana nselecho ale na ale. Ah, wibebelecha.
Wakati nasikia hadithi hii,
Mangu mene mgono nselecho.
haleluya,
Amena. Belese kienda ngula mlanga nsenge.
ufanyie maombolezo mfalme wa Tiro.
Nibo ete.
Huyu mfalme wa Tiro alikuwa ni mfalme mwanadamu. Haleluya. Endelea.
Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie, Bwana Mungu asema hivi, ukamilifu wa uzuri
Umwambie Bwana Mungu asema na ukamilifu wa uzuri.
ulikuwa ndani ya Edeni.
Haleluya.
Amen.
Asema wewe ulikuwa ndani ya Edeni.
Ubele mungana ndalo ya Edeni.
Mungu hapa anazungumza na roho mwenye alikuwa ndani ya mfalme wa Tiro ambaye alikuwa ni Ibilisi.
Mwami ulonga mutendele
Haleluya.
Amen.
So mfalme wa Tiro yeye hakuwa ndani ya Edeni, lakini Mungu akadiscerne kupitia nabii roho mwenye alikuwa ndani ya mfalme.
mtemo bele mungana mwami wa Tiro.
Sasa anaweza kumzungumzia juu ile roho nani? Ibilisi.
Niboke mwami wa Tiro tabele ndalo ya Edeni shie tabele na mtima waikana na wocho.
Tusikie. Haleluya.
Amen.
Ulikuwa ndani ya bustani ya Edeni,
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Bustani ya Mungu.
Ubele mungana Edeni ndalo ya Abecha.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Haleluya.
Amen.
Asema Lusifero huyu roho huyu ambaye alikuwa ndani ya mfalme wa Tiro.
Lusifero ucho mtemo bele mungana muke mwami wa Tiro.
Asema kila nini? Kila jiwe, kila jiwe la samani lilikuwa ni kifuniko chake.
Kila jiwe la thamani. Amen.
Loma bumeko uchimabele bamkome ela.
Akiki na yakuti maja, yakuti majamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Haya, haleluya. Ni majiwe ya samani yote ilikuwa ndani yake yote.
Mabwe meko uchimose mabele mwingine ake.
Katika siku ya kuumbwa kwako
Wakati ulipoumbwa wewe
Mango moilobo
zilitengenezwa tayari.
zilitengenezwa tayari kwa ajili yako. Anazungumza na roho mwenye alikuwa ndani ya mfalme wa Tiro. Mnifuate mzuri.
ya umbilwe lumbaka lobe mutendela mtemo bele mwingana ucho mwami wa Tiro.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta.
Haleluya.
Amen.
Mnifuate mzuri. Haleluya. Amen.
Amen.
Asema wewe ulikuwa kerubi mwenye unatiwa mafuta.
Ni bobe kerubi ubele wabe wa mauta.
Afunikaye,
Asema ulikuwa unafunikwa.
nami nalikuweka hata ukawa juu ya milima, mlima mtakatifu,
Asema haleluya. Asema nilikuweka pale mpaka ukawa juu ya milima, milima mtakatifu
Na ilo ube abe yano lwane lokolo lwalelwa.
mlima mtakatifu wa Mungu.
wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Asema ulitembea huko na huko. Haleluya.
Amen.
Napenda kuonyesha hapa valeur, heshima
Nataka ni mloche butunde
yenye huyu roho Lusifero alikuwa nayo mbele za Mungu. Haleluya.
bubele na utu mtema Lusifero mesimama na ombe.
Asema asili yake yeye ilikuwa ni kutembea juu ya mawe ya moto.
Nibo aka alabe munyata umabwe maaya.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
Asema yeye alikuwa mkamilifu katika njia zake tangu siku alipoumbwa.
Ubele wawonene mungina chobangera mango mobombilwe.
tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Mpaka siku yenye dhambi ilionekana ndani yako.
Yola lusuku lochile bobe mwingine obe.
Kwa wingi wa uchuuzi wako,
Juu ya wingi wa uchuuzi wako
watu walikujaza udhalimu ndani yako,
watu walijaza uzalimu ndani yako.
Lumbaka lobobe butandanya batu babe ile bobe mwingine obe.
nawe umetenda dhambi.
Na umetenda dhambi.
Nobo eta bobe.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Asema kwa hivyo nilikutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
Nibona uhumya makala olokolo lo abeta.
Kama kitu kilicho najisi,
Kama kitu kilicho najisi. Tuendelee.
Ite etobele bonyonyo.
nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye,
Haleluya. Asema Mungu alimwangamiza yeye kama vile kerubi afanye nini? Afanye nini?
afunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto.
Afunikaye. Asema utoke katika mawe ya moto.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Haleluya.
Amen.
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 Asema huyu malaika huyu au huyu kerubi huyu, moyo wako uliinuka katika uzuri ambao aliumbwa nao, madaraka ambayo alikuwa nayo.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Akainuka kwa ajili ya uzuri wake.
Nibono kerubi ono malaika lumbaka byabo mbilo na busoka mtema wake wanahela ubanda lumbaka lo busoka bwa nebo.
Isaya akasema nini mstari 14 wake? Akasema hivi, yeye mwenyewe akazungumzia kusema nitafanana na Yeye aliye juu.
Nibo Isaya 14 ati nibo ine noikana nolole mwikolo.
Makofi yetu sana. Haleluya.
Amena.
Akapanda kwa ajili ya uzuri wake, akawa na ushawishi miongoni mwa wengine na miongoni mwa malaika, hadi akasema ya kwamba mimi, haleluya, projet yangu ni kufanana na aliye juu.
Ailo. Ni biti bya mwikolo.
Ndio mwenye alikuwa na hapa duniani tena.
Anajone wanu wase.
Haleluya.
Amena.
Akakuta mtoto wa Mungu yuko katika bustani ya Edeni.
Akasanga mwana abechan Edeni.
Wakati alimkuta pale, akamwambia, akamjaribu kwa neno,
Nango wansangile yao. Anankele awikambo.
akamwambia sema, ati Mungu alisema kwamba msikule vyote hivi.
Mwana ombatenjile nibo tamuna tamushile binu byose.
Mtoto wa Mungu akajibu asema hapana, alisema yote tukule, lakini huu mti wa ujuzi wa mema mabaya
Nibo atenjile byose. Nibo tolye. Shi eta ono ano ate imanya byangene na byasona.
tusikule.
Nibo tatolye.
Haleluya.
Amena.
Akamuuliza sasa, unajua kama alisema vile kwa ajili ya nini?
Sasa atenjile byo lombaka lwaye.
Haleluya. Na kwa sababu alikutana mwanamke, mwanamke akaanza kukuruta miguu chini, akaanza kuokota miguu chini, anaona haya mbele za mwanaume,
Amena. Nalombaka sangile machana. Machana nanje eta atasigi. Amje eta tabino mwana ndumiana.
anaingia ndani ya nyoka na kuwa mbele yake,
Amana ejo ange ashile mbele yake.
anaanza kumwambia ile maneno.
Ashimumbela mama kambo.
Sasa wakati alikuwa anakuruta pale, akamwambia unajua kama Mungu kukataza vile, unajua ni kanini?
Nangu mama eta ase. Mungu alo amutenje mule elombaka lwaye.
Haleluya. Aliona kama mkikula hii matunda
Ama ni mwana lema bino bikuma.
mtakuwa kama vile yeye, kwa kujua mema na mabaya.
Ibo moikana nake. Imanya byangene na byasona.
Na tena nitakwambia tena, nikupatie nuru zaidi,
Eno obulalungi angene.
nitakupatia nuru zaidi tu leo na maandiko mazuri.
No olocha lwenge lumbako omone makambo.
Hakuna cho maandiko kisha nasema yeye alisema kwamba mtakufa,
Toli mumanya sango bichatenda. Atenda atenjini mu owa.
lakini hamtakufa.
Shieta tamushi we.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwanamke wakati aliona picha nzuri inatoka mbele zake,
Machana ngo wele mona ebombe angene akomeso.
Mungu amesema ya kwamba hata shetani amesema hatakufa, na Mungu alimwambia sema atakufa.
Shetani atenda libotashi we. Amona ombatenjini ila wa.
Akaona picha nzuri inafika mbele yake, akasema sitakufa.
Anamona susanyo angene akomeso. Niboshishi we.
Na alikuwa ananiambia nitakufa.
Nakamumbano owa.
Naona picha nzuri ni hii ambayo sitakufa.
Ngalamona susanyo angene eno shishi we.
Na kwanza tena nitafanana na yeye, nitafanana na Mungu.
Nibolongeno ikana na mwana ombe. Noikana na abecha.
Antoa ujuzi wa Mungu iko nao huu, anapenda kutufanya tusifanane na yeye.
Na bino bikelele mwana ombe. Amonda bichuta tuikane nake.
Siri ipo tufanane na yeye.
Na bichuta ngi tuikane nake.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwanamke akaona ni kizuri, ni mawazo mazuri, akaona inatamanika mzuri.
Amachana mona bile byangene. Anamona bile byangene. Anamona bile bisokecha.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akakamata katika lile tunda akakula, akakubali wazo la Lusifero ndani ya nyoka.
Anaenda meme kumana alia. Ana wachi ilenga. Ilenga wa mwitu. Mwingana ijoa.
So
Ojo ijoa.
nyoka hakuwa kitu tunamuona leo.
Ijoa. Tabere nkochi tutu mumona.
Nyoka yeye alikuwa ni mtu.
Abele mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba, kiumbe kile kilikuwa karibu na mwanadamu alikuwa ni nyoka.
Mwingana viumbe zibambilo na mwana ombe. Ebombe be yakana na mnangazenge. Abele ojo njoa.
Amen.
Nyoka alikuwa anatembea na miguu.
Njoa. Abe munge makolo.
Here.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utakuta katika laana imesemekana ya kwamba sasa kwa tumbo lako utatembea.
Unasanga mangana mangani chutelwa. Niboso ngetelo wenda yobe.
Yaani mbele alikuwa anatembea na tumbo,
Yaani
Amen.
alikuwa anatembea na tumbo, alikuwa anatembea miguu miwili.
awambeta munyata makolo. Awa damu nyata wenda. Awe munyato mikolo. Makolo mabele.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana Lusifero aliona ingia ndani ya nyoka, akampaka mafuta nyoka ili amtenganishe mwanamke.
Iyatome Lusifero. Arengele mungana joa. Anamchira mauta. Lumbaka ata
Lakini kama angekuwa ni tembo hawasingekubali.
ikenebele njoku. Ana tana ochiche.
Kama angekuwa ni simba hawasingekubali.
Enebele tangwe. Tabana ochiche.
Kama angekuwa
Nguruwe.
makako hawasingekubali.
Enebele ema. Tabana ochiche.
Amen.
Kama angekuwa nguruwe hawasingekubali.
Enebele ngolobe. Tabana ochiche.
Ilibidi shetani apite mkiumbe kilikuwa karibu na mwanadamu.
Yero enda shetani. Atalini ele bombe akana mangazenge.
Haleluya.
Amen.
Na hicho kiumbe alikuwa nyoka, ambacho hata wanasayansi leo wanakosa kutambua kile kitu.
Na ile bombe. Abele joa. Bedoma watu ba obwenge tabali mumanyana nusuku.
Leo wanatia nasema makako njoo huko nyuma mwanadamu alitoka, lakini sivyo.
Iba ema. Nibole iyo amato Adamu. Tabile bibyo.
Amen.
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 Ni nyoka.
Abele njoa.
Mwokozi abitiwe sana.
Amen.
Wakati mwanamke aliona kwa maneno ni mazuri,
Machana mona ni makambo male mangene.
mtoto wa kwanza wa Mungu,
Mwana wa wale o abecha.
wa kike na wa kiume.
Wa machini wa ndome.
Haleluya.
Amen.
Akaondoka mara moja, akakubali wazo la Ibilisi.
Ana imana muchunge. Anakuacha ilengele wa mwitu.
Na wakati alikubali wazo la shetani, kila magonjwa ambayo tuko nayo leo, kama kuna homa, kama kuna shida, kama kuna matatizo yote yaliruhusiwa na udanganyifu huo, yalikuwa kwa mwanadamu juu ya dhambi.
Yawachichi ilengele wa mwitu. Masungu masi matona manusuku. Nge ole omba. Nge ole sida. Nge ole nge miobekano yoseya. Yachule mungana iyengelelwa. Lumbaka na bobe.
Jinsi dhambi iliingia, mwanadamu akapotea, akaenda mbali na Mungu.
Yili bechule bobe. Ngangenzengana chini. Ana bole na abecha.
Kitabu cha Waebrania kasema ya kwamba mwanadamu akawa mzururaji duniani.
Ibrania anatenda. Ni bole ngenzengana shiba wita nyatapeze.
Haleluya! Lakini ndugu yangu na dada yangu, haukuumbiwa juu mzururaji duniani, haukuumbiwa na maisha mabaya duniani.
Etan bojanana. Twailo womba umi winyata nyata. Tabumbilo bula mubasole.
Uliumbiwa juu umwishie Mungu.
Wailo bomba lumbaka ola Amerika mbole abecha.
Juu mwanadamu ni mwana wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Juu mwanadamu ni mwana wa Mungu.
Lumbaka lenga sengali mwana wa abecha.
Haleluya!
Amen.
Na hivyo dhambi ikaingia, dhambi ikaingia, dunia yote ikafunikwa blanketi nyeusi,
Na bibo bobe bwana ingela. Bobe bwana ingela. Esi yose. Yana buelwa na ya mio.
ikafunikwa na blanketi nyeusi.
Yana impana buelwa na bu ami.
Amen.
Amen.
Juu programu ya Mungu haikuwa kwa mwanadamu katika hali hiyo.
Mnembo abecha. Tabibele ndulenga nsenga be mungana bibyo.
Ilibidi Mungu tena ikiwa mbinguni aweze kwa ajili ya mwanadamu aliyepotea.
Mwene ombe mwikolo. Ananjilenga ya wandala nsenga wachimina.
Mwokozi ametoa sana. Wakati aliweza tu mwanadamu aliyepotea,
Dailo anjilenga ya wandala kumwena wachimina.
ikabidi Mungu tena aje kukomboa mwanadamu.
Mwene ombe lunga na linganya tu ulola mlenga nsenge.
Akaitwa nani? Mkombozi.
Mwene buchi wa benu kimulochi.
Kukomboa ni nini?
Di ulola ele ele.
Ni kurudisha kitu katika mahali pake pa asili.
Lele yoto la twala ke atwa ale.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana ya ukombozi ni kwenda kununua, kurudisha kitu katika mahali pake pa asili.
Iwi ulola. Lele yoto la eto. Echoto alake.
Mwanadamu alikuwa ni mali ya Mungu, alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini akapotoshwa.
Nangensenge bele ma. Bilali mwana wa Mungu. Shietana chimbelelwa.
Ikabidi Yesu akuje juu ya kukomboa mwanadamu, kumrudisha mali yake ya asili ya umwana wa Mungu.
Ye Yesu anashika. Ulolela motora hake ato. Iba mwana wa abecha.
Kitabu cha Yohana kikasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yo itabu ibo tenda. Itepe mwana ombele onda ete. Adaila ke mwana weninga. Ibo mtu waso si wacha utachimile. Abena bulamu ale na ale.
Mungu hatakuhukumu juu mtenda dhambi.
Mwana ombe tacha ele banya makalo wabobe.
Mungu hatakuhukumu ndugu yangu juu mtenda dhambi.
Mwana ombe tacha ele banya makalo wabobe.
Mungu atakuhukumu juu unakataa njia ya kuokolea.
Mwana ombe ale banya.
Haleluya! Mungu atakuhukumu juu ulikataa njia ya kuokolea.
Lombaka wa emangela ya bwana.
Baada ya wewe kupotea, Mungu akapeleka kamba ya wokovu, wewe ukakataa kuikamata.
Almanu wichimina. Mwana ombe ile nkochi wiona. Mwana emyenda nkochi.
Na leo ile kamba ya wokovu iko hapa katikati yetu, ambaye ni Bwana Yesu Kristo.
Yogi nkochi wiona. Ole yonu mungeneto. Yesu Kristo.
Haleluya!
Amen.
Ulizama katika dhambi, wakati ulimwenguni ukatenda dhambi, ukaingia katika mambo ya pombe, ukaingia katika mambo ya usharati, ukawa unajisifu juu ya uzinifu, uko unaishi huko mbulozi.
Wailo la mambobe. Wageni ndemesona tabobe. Wana mambo mamisora. Unana mtu bweja. Unamngana bweja. Ona la mole ole.
Hayo yote ulipotoka.
Nabii tana
Sasa Mungu akaona sivyo, akapeleka neno ambaye ni Bwana Yesu aje kukuokoa kutoka mwile mambo.
Mwana tenda tote. Aba ila ikambo. Ibana Yesu. Ibaje tuulola. Umma to imangana bibyo.
Wewe uko kiumbe cha shetani, wewe ni kiumbe cha Mungu, uko mtoto wa Mungu.
Ole bombe mwana ombe. Ole mwana mwana ombe.
Hata uzame namna gani, wewe uko mtoto wa Mungu.
Adamu tende bile. Ole mwana wa abecha.
Haleluya!
Amen.
Mungu amefika katika neno lake ili akukomboe, akutoshe muzambi.
Mwana ombe mwana kikambo. Nibo ulole. Ausaki mbobe.
Dada yangu, sika vile hauko mali ya shetani, uko mali ya Mungu.
Tabengetu. Tole mito abecha. Ole mwana ombe obota uchu wake.
Mungu anakuhitaji uje kwake. Kama ni kama katika namna hiyo, ni kwenye mtego tu, lakini Mungu anapenda uje, uko mtoto wake.
Mwana bunda bibyo. Ngana teko shetani. Mwana ombe onda uchwe. Ole wake mwana.
Urudia kwa neno la Mungu.
Oto kamuna abecha.
Ulichukua ulozi kwa ajili ya kiburi, ukasema mtu wakati kwa mwingine anapaswa kuwa anaelekea mwanaume anasema anasema.
Wendile bote. Lembaka lo itonda. Imongen tonsenge. Atela bone emlumiana atenda atenda.
Ni kiburi tu, ni kiburi tu, na kiburi kina mwisho.
E witonda inose. Witonda inose. Na witonda abe Witondale neshia.
Kiburi kina mwisho. Wakati utakuwa kwenye kitanda na mauti anafika, anasema siku yako inaisha.
Mango momo shilo engo. Nalu ulwatwa. Niba mumo sukumawa.
Utaona kasauti kanakuwa kadogo, unakuwa mnyenyekevu, unaanza kusema nipatie kwanza kauchi,
Washungwichu yani ya. Uroshile wa ondelela. Nkanga mbili ya nsunga.
mngeniitia wapasere baniombee.
Ona muchichi ba ambyo abecha ba unene hine.
Mwili wakati hauna tena nguvu,
Mbi uchanga tena makala longe.
hauna tena nguvu.
Tole na makala.
Bulozi itakuwa pale, haitakuokoa tena.
Bote bole yao. Yaboshi watele cheobe.
Ilizi itakuwa pale, haitakuokoa tena.
Ole na mama. Boshi watele cheobe.
Kila kitu itakuwa pale, makupa itakuwa pale, haitakuokoa.
Yote bio bao. Yote bio. Tabishi watele cheobe.
Utakuwa umezama kabisa, unakuwa wewe na Mungu wako.
Oshilo na abecha inose.
Haleluya!
Amen.
Ulikuwa unasema Mungu, nikumbuke Yesu.
Oshimutende ina abecha. Yo ele engele chaine.
Sababu ya kila mwanadamu ni Mungu.
Nanga nzenge wose. Mwene ombinose.
Unaacha kusema mzambi, unajisema mimi nakunywa pombe sana.
Ola mambobe. Watenda ine nicho soroma onde manga.
Mie kabisa ndio mtu wa pombe.
Ine nicho soroma onde manga.
Na kwa karabika afu nalewa.
Nicho tarana na lalo ah.
Niko na gote.
Ni ine nicho.
Toka maovu, toka mzambi.
Ngome mbobe. Ngome mbobe.
Acha dhambi zako.
Le abobe.
Hakuumba kwa ajili ya dhambi.
Kwa mbele bobe.
Uliumba tu kumwishia Mungu.
Wale mbamba kalo abecha.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Wale mwana abecha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Nimo ndani ya Yesu napumzika, nimo ndani ya Yesu mimi napumzika mimi.
Nimo ndani ya Yesu napumzika, nimo ndani ya Yesu napumzika.
Nimo ndani ya Yesu napumzika mimi, ndani ya Yesu mimi napumzika.
Nimo ndani ya Yesu napumzika, nimo ndani ya Yesu napumzika.
Nimo ndani ya Yesu nadunda dunda, nimo ndani ya Yesu napumzika mimi.
Nimo ndani ya Yesu napumzika, nimo ndani ya Yesu napumzika.
Haleluya.
Amen.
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 Ya Yesu.
Ochola Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mama ambaye unajisikia ni mjasiri ya kufanya busharati sana, mwingine uko na wabwana wawili watatu, unajua wako siku moja mauti atafika kula, atasema nakuja, wakati unaisha, nakuja, wakati unaisha.
Oma. Oyo Mungu ali mole mngole wa makala. Ienda bwekemanga. Obe mwino kokona babaru na basate. Wiki. Lomo lusuku. Lu ulwa chaba mchango. Atende nacho. Yawelela. Nacho. Ichanga byawelela.
Haleluya.
Amen.
Tona kuna papa siku naogopa, unaanza kutetemeka, unasema Mungu, Mungu, sema haleluya.
Wajitukuma. Wajitukuma. Otenda mwene ombe. Mwene ombe. Tenda.
Wakati utakuwa tena, wakati utakuwa tena, utakuwa kila kitu kimekuishia.
Iganga bichibelo. Iganga bichibelo. Wenda wele.
Sasa kuna watu ambao wanatenda dhambi hata kukosa akili, na mtenda dhambi ni mkosa akili, hawezi kuachia maisha ya kesho, hajui kuachia maisha ya milele.
Ole batu amweta mabe miyasa bwange. Na muntu wa mabele wa bwange. Tali mwangeja kala mukabwange. Na mwangeja kala mwale ane ale na ale.
Iko pale tu anaishi dhambi, akijua kusema atadumu namna hiyo.
Nginto mwana mambobe. Amangani bora mala mabibyo.
Makosa tu wasomijue sana. Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Kila kitu tutendacho hapo duniani ni kwa muda.
Byonse tumwetana mandana chuba. Bile bya changa.
Haleluya.
Amen.
Hata ukunywa pombe, uisha kunywa pombe ndio unakuwa unatembea, wewe wote unatembea tembea.
Ata usole bo onde. Usola ma onde. Washanjia wa. Oshimo nyatanya tu wasibino.
Amen. Utaona kichwa kwanza.
Hata kichwa kwanza.
Haleluya. Amen. Unakaa unatiwa hapa, anaanza kunywa. Watu kwanza kunywa, amen.
Amen.
Atmosfera inaanza kubadilika.
Mango mwanji sola wanji kalo a.
Ya kwanza kubadilika, anaingia mpako wa vya dunia, mchangamfu wa dunia.
Ashingele ndwelele.
Kama ni probleme sasa ya kwanza kukusabilia sasa maparante misomo eko sasa wakati konjila ngeshayo oloto mwana oloteine oloto mwana oloto mwana oloto mwana
Ndwelele ese. Misomo tubochwe. Tunazaliwa hivi. Wewe ni mtoto wetu. Wewe ni mtoto wetu.
oloto mwana obe aina menda muna muna atoete obo oloto mwana anakwenda ngicho pa.
Wewe ni mtoto wetu. Kama huyo mtumbo tutaonekana. Wewe ni mtoto wetu. Leta kama chupa ingine.
Haleluya. Amen. Njoo hali yako ile. Amen.
Bibi bijoba.
Haleluya. Unaona ana uchangamfu wenyewe Wao nao wako nao. Sasa ukiufuata uchangamfu wao, haleluya, havitatupatia uzima milele.
Onalola tabusakachi. Tabina tukabela bulamu.
Lakini sisi watu ya Mungu tuna furaha yetu ndani ya neno la Mungu.
Betu batu bamwene ombe.
Haleluya. Wakati dhambi inatoka hapa, nasema haleluya. Haleluya. Amen. Kama wakati wa kusema haleluya, unapotea ule wakati.
Amen.
Amen.
Wachimina.
Ndio palikuwa furaha watu ya Mungu hapa kwenye ibada.
Anu mngane na mumba abecha.
Siku moja Frère Branham
Olomo siku mbecha Branham.
iko kwake kunyumba, mwanamke akamwambia sema, bwana, mimi nasema kama una nini, kuna kizuri zaidi ile furaha yako ni ndani ya Yesu Kristo.
Ali makinumba. Machana na mbwela nibo. Sokelwa. Ngole naye. Ole tu angeni etabo musoka bwobe. Ole mwingana Kristo.
Haleluya!
Amena.
Ndani ya Yesu muna furaha, ndani ya Yesu muna wokovu, ndani ya Yesu muna uhuru.
Mwingana Kristo mule sewakelwa. Mule buhona. Mwingana Kristo mule butamba.
Amena, amen.
Amen. Amena.
Ni wakati wa kudétruire kazi za shetani.
Ele changa ikonomi ambo ya mwito.
Il est temps de détruire les œuvres de Satan.
Ikonomi ambo ya mwito.
Haleluya.
Amena.
Msharati naye anaikaa pale, anasema mie bibi fulani ataniona ule mpaka nimupige leo.
Bwejana kayana yao. Atende hinde. Ule mmailake. O mwana ilo suku. Ule mpaka nikombe lo suku.
Bibi ya fulani wakoza bibi sana.
Mmelake.
Msharati anaikaa pale.
Mmeje yana yao.
Biblia ikamwambia katika Methali, hana akili, hana akili.
Babu Biblia tuwe mngana na le niwe tale na bwenge. Tale na bwenge.
Sawa, kama wewe bibi yako ndio anafanywa vile, hautapenda.
Ngoma jana aitwa bibyo. Toshi onde.
Amen.
Amena.
Sharati anaikaa pale, anasema ndio, na mimi nitafuata bibi fulani.
Mmeje yana yao. Nungino tangu changa melake.
Anampatia rendezvous, ufike na saa fulani pale kwa.
Abala kane nake. Ole mangu bilake.
Anafika pale, anaacha bugali kwake hata iko na songo.
Awole yao. Ashike wake umuchukua mima.
Anaacha bugali kwake iko na songo msharati.
Ashike wake mmeje ashike mima wake.
Anaenda kuita chini ya ngazi.
Ayi abamandane kachi.
Mateso inaanza mtu. Unisamehe Yesu, unisamehe bwana yangu.
Gajele wane lume.
Nilikosea dhidi ya mwili wako.
Nachile bobe. Na ilo lombaka wewe mweko.
Juu kama utajua ni hiki.
Yomanya yeno.
Wakati mwanaume anaoa mwanamke,
Mangu mama chana mlumia na mkonda machana.
mwanamke haiko mali yake,
Machana bo bole wake botonga.
ni mali ya Bwana.
Bole botonga ba mlumiana.
Na wakati mwanaume anaoa mwanamke, hata mwanaume haiko mali yake yeye mwenyewe, ni mali sasa ya bibi yake, ni shamba ya bibi yake.
Na mangu mlumiana konda machana. Na mlumiana tike wake wimwene. Bole botonga wake maji. Ele ndalo wake maji.
Sasa ukitoka kwenda kuflirte, unazidi shida mwili wa bwana yako.
Wana ya onge onge. Kibo walo bele aben lome.
Hivi kwa kutengeneza hiyo dhambi, ni mpaka kwanza uende kutengeneza kwa bwana yako.
Ionga bobobe. Umpako tangu onga olobe lome.
Ndio maana maelfu itakufa muzambi,
Yotoma batomanga bo mungana bobe.
na walikuwa mukanisa watakufa muzambi, mabilia watakufa muzambi.
Nabali munga bo wamna bo mbobe. Bo wamungana bobe.
Ewe kijana mzinifu, amona kusifia uzinifu, unasema mie nikipiga mwanamke hivi ni hatari.
Obe mwambako mwenda bwecha. Ole muyanja bwecha. Ine pika machana bino ele tangacha.
Asema mie mpaka nitavunja nyumba yake.
Ine nobela kenumba.
Aha, endelea kufanya, endelea kufanya.
Kelelela. Kelelela.
Ujue kusema kuna siku na utajibu juu ya hayo mambo.
Omanyilo mulusuku. Jo oyo byo mweta.
Yesu leo yuko hapa ili uje utubu.
Yesu abocha ochuicho.
Yesu anakuhitaji utubu sasa.
Yesu abocha ochuicho.
Yesu anakuhitaji utubu, tubu.
Yesu abocha ochuicho.
Hakuumbiwa kwa ajili ya dhambi, uliumbiwa kwa ajili ya uzima milele.
Twabombelwe bobe. Wailo bomba makalobola mwale nale.
Mwanadamu ni kiumbe cha Mungu ambaye kiliumbwa kwa ajili ya uzima milele.
Mwananga nsenge bombe mwana ombe. Yailo bomba makalobola mwale nale.
Hakuumbwa kwa ajili ya kutenda dhambi.
Twabombelwe lumbaka lwa bobe.
Wewe uliumbwa mwishie Mungu.
Wailo bomba la mi ala mwana ombe.
Haleluya, haleluya, amen, amen.
Hallelujah. Amen. Amen.
Hiyo ndio shabaha ya Mungu kutuleta.
Auya ome amene ombi tuwila.
Mpotoshaji wa yote mambo ni nani? Ni yule Lucifer,
Wala chichikono byebyo sebeda ali ibilisi.
ni Lucifer, Ibilisi ambaye alikuja kutupotosha sisi, kututoa njia ya Mungu ili tutembee njia yake.
Lucifero. Ibilisi. Achule itokona. Itosake ngela abecha. Tonyatele yake ngela.
Lakini hatukuumbwa hivyo.
Tatabombelwe bibyo.
Kusudi la Mungu sio hivyo.
Aome abecha otole tabile bibyo.
Na ijapo tunapotoka namna hiyo, Mungu tena anapenda turudishe kwa yeyote atakaye,
Ngetalo kwa bibyo. Ngone omelonga unda toto. Wose ule wa onda.
yeyote atakaye aje atubu, aje mrudie Mungu, aje mrudie Mungu.
Wose ule wa onda. Acho ichoe. Aotole abecha. Aotole abecha.
Mungu anabahitaji, Mungu anabarudisha.
Mwenamba muleka. Mwenamba undiyotola benu.
Kabla moyo yaanza kudunda ndani ya moyo wako,
Mangu malu ntema mutenga munda.
wakati moyo yaanza kugonga ndio hayamaliza kugonga.
Makati ntema wote na njitu na welela.
So kadiri tunavyopumua ndio vile tunaenda tunamaliza wakati tupo duniani.
Itebi ole muhema. Ibi mwebe welela etu jangano wasi.
Wakati Tunapopumua na siku zinavyoendelea, ndio pale tunamaliza wakati wetu hapo duniani.
Mango mumuhema. Nasuku chimukelela. Imbe tubichanga byalwa simuhelelela.
Kuna siku ambapo utapumua mara ya mwisho, unapumua tu mara ya mwisho na baadaye inaisha.
Olo musuku wema lwa mwisho. Wema lwa mwisho. Nanuna luulu aule.
Baba mlikuwa na bulozi, hakuna kitu kingine mshinda Mungu.
Obole nabote. Ta ole tu ate mwana ombe.
Ukuye ile siansa yenyewe uko wemo juu ya kuangamiza watu na kuwanga usiku kwenda huko na kule, wewe kutia Yesu ni mateso.
Oche. Ebyo byole mbile. Lembaka luyeka batu. Na ikolo akolo abusuku. O amno na haja. Oche ole Yesu. Boli elmino bakano.
Wenzako wanalala, wewe uko wenu uko na wanga, baridi na kupika.
Bano balale. Obiyo akolo akolo a.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wenzako wako kuvitanda, wewe uko unatembea na baridi kwenda Lulenge, wewe uko unatembea na baridi kwenda kukonda Burega.
Bano baluma engo. Obole mungana nganji lolenge. Ole mungana nganji ya bubuleka.
Ni tabu gani hiyo?
Ni obakano beni echo.
Haleluya.
Amen.
Mungu alitia saa za kutumika na siku za kupumzika, na saa za kupumzika, na alitia usiku kwa kila mwanadamu, uwe rahisi, uwe na pesa, uwe nani, usiku ukifika pumzika.
Mwenamba bili mangumi yocha. Na mangumi amba. Na mangumi miyocha. Alabe abusuku ole langaseke. Ibo. Obe beni. Obe beni. Busuku bwana ola. Wiyoche.
Msichana mwenzangu, huruma sana.
Obe mse amnane. Ngena manga.
Banamuke leo bafie leo banajaribisha.
Bamise anebo nusuku baikona.
Mokoza vile sana.
Amen.
Mtu ni fie kunyumba, lakini anaishi maisha ya kisharati.
Mtwali nse amboka. Nibo ale mula malamu aba obwecha.
Haleluya.
Amen.
Nabo kule banapana zabu pongezi kudunia.
Ebone bena bya.
Yangu kama minara.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Hii ngamo mwitika amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Asema maziwa yangu ya kuguswa guswa na kila mtu.
Mama mabele tana omino omino na mtu.
Lakini wewe chini ya ngazi, kifua iwe chini ya mti.
Amanga mbaji. Kuimba.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nakupenda. Mimi nilikuwa nakupenda na mimi nilikuwa nakupenda.
Na uji tumoto ni kondowe. Niwe na uunda.
Haleluya. Na gesi nakupenda.
Na tibi na uunda.
Sasa napenda usiniache kwanza. Nende nagusa hata maziwa.
Nende na gunina umata mabele.
Unatandika.
Ya.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anaondoka anaenda.
Aya.
Haleluya. John naye anakuwa anasema na mimi nashukuru sana nikubali.
Yohana nacho ndokidu yo onda ine.
Napenda kuondoka.
Na onda niye.
Nilipokuwa niguse kidogo.
Itango ndio mama meli wa ibe a.
Unatandika. Mwingine anafika.
Unge aka.
Haleluya. Mwingine anakuja.
Unge aka.
Yohana anakuja.
Unge aka.
Anasema ndio.
Katenda.
Nakupenda sana.
Na onda manga.
Napenda kuondoka.
Na onda nzore.
Nipatie niguse kidogo.
Itango na mama mele wa ibe a.
Unatandika. Ndio sasa maziwa inakosa vile shosheti.
Obe mabele mashiti milembe.
Mirembe.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Inakosa vile shosheti.
Mashiti milembe.
Hauna talaza nayo. Kwenda kufika mnyumba anaigusa hivi watu ishakagusa.
Yola numba. Ioma bino shiri milembe.
Ishakaregea hiyo.
Byabo byabo.
Ishakuwa vile shosheti. Haleluya. Haina tena joto.
Byabo longero.
Ishakaguswa guswa.
Byabo oma oma.
Haleluya.
Amen.
Na mwanamke hapa anasema vile, anasema hivi.
Na mombo jumte iyo yane manite mikengo.
Asema yangu ilikuwa sawa vile munara. Yangu ilikuwa sawa vile munara.
Ya manite mikengo.
Endelea.
Na maziwa yangu kama minara.
Asema maziwa yangu ilikuwa sawa vile minara.
Ayani mabeli te mikengo.
Ndipo nikawa machoni pake kama mtu aliyeipata amani.
Ndio nikawa machoni pa mume wangu kama mtu Bwana.
Anabo mezi boni mlome. Iti mtu wa mona lembe.
Haleluya.
Amen.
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 Omusiwalo usinga mbona.
Ulikuwa wapi?
Pao singa lochobe.
Ulikawia kumaiwi.
Tangu yana saa 6 mpaka saa 7 usiku.
Tangia ulienda na saa 5 mpaka saa 7 hii.
Oshwa ngo barome.
Ulikuwa kwenda kwa bwana zako?
Nini hiki?
Najua.
Niki mina wenjile.
Najua jinsi nilikuchukua.
Shina etnobi. No konda ungetu.
Toa mwingine tu.
No kondo.
Mtakao mwingine.
Pao za frere ula shina ayo hata kama lumiana obya.
Alikuwa anafuata wanaume kule.
Basi na nkonda sawa.
Alikuwa na fulani.
Ndio na kono sile lango. Nakona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Lakini kuna pahali pekee pale utakuta wasichana bila wanafungwa kukamba.
Osaola.
Ukale ka kanisa ka zamani.
Sheria ya Mungu.
Ongana na ikambo ombe.
Haleluya. Amen. Adui akikwenda kuja anaambia koma koma koma.
Eh.
Haleluya.
Amule koma koma koma.
Huyu mwana akikwenda kuja tu. Ah.
Koma,
Koma nga akoma koma koma koma.
Haleluya.
Eh.
Babinti swani bako pale tu kimya.
Bana bale hao no sema ima.
Amen. Wakati anafika shuleni, wale babina wanaanza kumwambia sema, lakini benye ile elera kabisa.
Mangu malo masomo. Wamba kama juu. Nyie mnajiachilia kabisa.
Mwana wa kila siku asiwe mwaito hali.
Mtoto wa hizi siku ana atakuwa mwa ile hali.
Haleluya.
Eh.
Kale kama wazo kanamuingia mpaka mumoyo.
Kamazo kana ingi ama ile ngai kila mtema.
Kufika kwa kanisa anaikaa chini.
Ndio kanisa anakala chini.
Roho Mtakatifu anasimama.
Mtema mama anapiga akomba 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 haleluya haleluya.
Anapiga, anapiga. Sema haleluya. Tatengeneza maisha.
Ine nonga bulamu mulambaka chiline na natekana nole mlombaka ishi nabokele nabolengere mulambaka chiline.
Tatengeneza maisha. Mungu anisamehe. Nilisikia mazungumzo ya wale fils. Ndio nilikuwa nisharegea. Na hivi sasa Mungu anisamehe. Tena kanachangamuka.
Ah, amen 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 haleluya amen.
Haleluya. Haleluya. Kanachangamuka. Haleluya. Tuala.
Ibibyo amen.
Amen. Lakini tunaachilia wasichana ovyo. Na makanisa yetu tunaachilia wasichana ovyo.
Ba metutomunga tele bana maji tenda mitono izo biwembe biwembe bimunyakwa biwembe biwembe bile munyakwa biwembe bile munyakwa.
Mkutano sawa huu hivi. Ingekuwa ni vikombe uko na nyang'anywa kwa mwanamke. Haleluya. Unanyang'anywa. Vikombe vinanyang'anywa. Amen.
Amen.
Juu ya nini?
Lombaka lwa Lombaki chimbele lwana wa mwito lo wa mwito kona bato obibe mboja nane achi watu tekenda bachono eno na wela eno oche o ile mabola ngole Yesu asomba vitabu byele asomba itabu ya bale na asomba itabu ya mwisho.
Udanganyifu wa Lusifero. Lusifero anapotosha. Kwa hiyo ndugu yangu na dada, ulikuwa kutusikia hapa asubuhi ya leo. Tena napenda kuambia nini? Salimisha maisha yako. Amen. Wakati tutaita wili, anachukua kitabu cha Mwanzo na anachukua kitabu cha Ufunuo. Haleluya.
Amen.
Juu Mwanzo unamuonyesha ujanja wake na jinsi alivua bustani ya Edeni akadanganyisha watoto wa Mungu.
Lombaka lubale ulalo chawake byaji byaji ndalo ya na ukubulelwa
Na kitabu cha Ufunuo kinamuonyesha namna gani ataenda katika ile ziwa la moto.
byamubyimulo chani bobirira shimbe kiba aya.
Ana mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ana mwisho.
Ale lakishia ale deshia lengensenge wose ale mwana wa abecha oche le abyambe le abwecha.
Ana mwisho. Mwanadamu yeyote ni mwana wa Mungu. Ukuye, acha matendo mabaya, acha uzinifu. Minowe motiyenga
Unashindwa kujenga juu ya uzinifu.
kwa ajili ya uzinifu. Wapate ufaranga moya wale machana na machana wana kinyumba.
Umene upanga unapeleka kwa mwanamke na mwanamke naye vile.
Haleluya.
Amen.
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 Wapate ufaranga wayo maombe na tosho na nyumba bakola mtu sana.
Unapata kahela unaenda kwenye pombe. Amen.
Hiyo ni hatari ilikuwa pale.
Ele etu iyo bakanya ele ya
Kwa hiyo leo ni sauti ya Mungu kusema kwamba tumrudilie Mungu.
cho ile mwana ambaye nusu kula ndani batoto ule abecha.
Haleluya.
Amen.
Nitaimbisha wimbo. Kama mpishaji atatupatia wimbo, na katika wimbo huo tutaalika, nitawaalika muje hapa chini ya madhabahu hapa.
No kimba mkembia tukabela lwembo ngana leo lwembo tumubuja numubuja mucho yano ano manda na eno esi amodedwa wosi wongweni bo au manika mbule abecha achwa change abecha ese ta elemo emo eshia ya ese
Yeyote ambaye amesikia ameguswa na neno la Mungu akuwa mfuate Mungu. Dunia haina kitu. Mwisho wa dunia, wakati mwisho wako utafika, utasumbuka.
eshia na ola o obakana tomone na mwana ombe abole tokabele lwembo tokembe ibo cha batu
Usome kwa ajili ya Yesu. Mwinjilisti tupatie wimbo ili tuimbe tu kuita watu chini ya madhabahu. Mkuje mtubu dhambi zenu, mumfuate Mungu, mwache kuishi maisha mabaya. Dhambi haitie mwanadamu na amani, dhambi inatia mwanadamu na shida. Na wakati Mungu alikuumba hakukuumbia uishi dhambi. Banaume mkuye, banamuke mkuye, tunaitwa na Mungu chini ya madhabahu. Mungu anawaalika dhambi, mkuye mbele za Mungu, ukubali makosa yako, ukubali dhambi zako, ukubali kutokuamini kwako, umjie Mungu.
Ochole ochole mwana ombe oche lobe lusuku lwa mwisho
Labda leo ndio sauti ya mwisho, labda leo ndio siku yako ya mwisho kwa dunia. Ukifanya mwako mgumu, uje ubatize mjina la Yesu Kristo.
tondi obe mtema uchole Yesu uchole Yesu
Jisalimishe mbele za Mungu. Tunaalika vijana wanaume mkuje.
waboja balubaka uje
Mungu angalie tabaka ya watu.
mwana
Mungu angalie sema mimi ni kijana.
tigilolo lwambaka tigiloni wali
Mungu angalie mimi ni mtoto. Mungu angalie mimi ni mzee.
tigiloni wali
Mungu anaangalia tabaka ya
mwana mbalo ntema
anatumika na Mungu Hapa kutaja dhambi, tusalimishe mbele za Mungu. Tayari kuna kijana mmoja hapa tayari yuko hapa kwa ajili ya kuabudu Mungu, amejisalimisha mbele za Mungu.
Yaokoa
Na wewe